Kwanza, siku ya leo ilikuwa ni siku ya mifugo kwenye mkutano huu mkubwa wa mifumo ya chakula Afrika na ulimwenguni. Imekuwa ni siku nzuri sana ambayo kwa kweli kabisa wadau wetu wamejitokeza kwa wingi sana. Tumepata maoni mengi sana kutoka kwa wadau, lakini pia vile vile na changamoto kadha ambazo tumezipata kutoka kwa wadau. Tunashukuru sana, na jambo lililo kubwa ambalo tumeliangazia ni kutangaza fursa tulizonazo. Unafahamu kuwa kazi yetu kubwa ni kubadilisha hizi changamoto tulizonazo kuzifanya kuwa ni fursa, lakini pia vile vile kufungua milango ya kuweza kusaidia taifa letu na watu wetu na sisi wenyewe kwa ujumla kama Watanzania kunufaika na mifugo yetu. Sasa kitu kikubwa ambacho kimetazamwa ni pamoja na kuweza kupatikana kwa suluhu ya mitaji, kwa maana kwamba watu wengi wameona kuwa hiki ndio kikwazo, na kwa hivyo tumekijadili kwa mapana sana namna gani tunaweza kurahisisha upatikanaji wa mitaji kwa makundi ya wafugaji na wale wanaotaka kufanya kazi ya ufugaji wa kisasa. Jambo la pili tumelizungumza pale ilikuwa ni jambo linalohusu namna vijana wanavyoweza kuingia katika sekta hii na kina mama, na hii ni kupitia programu maarufu ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ya BBT, ambayo hii lengo letu hasa ni kuhakikisha kwamba tuna maximize uzalishaji wa nyama bora nchini, na kwa hivyo kutengeneza wafanyabiashara wanakwenda kufanya biashara hii ya mifugo kisasa, ambapo malengo yetu ni kuhakikisha kwamba mpango huu unaenea nchi nzima, iwe ni ng'ombe, iwe ni kuku, lakini malengo yetu ni uenee kule ambako Watanzania walipo. Na jambo la tatu ni jambo tumeangazia la utoaji chanjo kwa mifugo yetu. Bado uchanjaji katika nchi yetu uko chini. Kwa hivyo serikali tumeona tulichukue jambo hili kwa kushirikiana na wenzetu wa private sector tufanye massive campaign. Tutakwenda kuifanya hii na itatupa uwezo wa kusomeka katika ramani duniani juu ya ukweli kwamba Tanzania inapambana na magonjwa, haswa yale magonjwa ambayo yanaonekana kuwa ni magonjwa yanayoweza kuambukiza na wanadamu pia vile vile. Na mwisho niseme tu kuwa imezungumzwa sana mada juu ya upatikanaji wa malisho. Mada hii imezungumzwa kwa pamoja na imekuwa posed kwangu mimi kama waziri wa mifugo na uvuvi, lakini na mwenzangu wa kilimo alikuweko pale na wenzetu wa fedha, na sote kwa pamoja tumefanya commitment ya kuonesha utayari wa serikali kwenye kuhakikisha kwamba jambo hili la upatikanaji wa malisho ya uhakika ili ng'ombe wetu wasiendelee kufa kutokana na ukame, lakini pia vile vile wazalishaji wa kuku mathalan hupata wakati mgumu sana haswa nyakati za kiangazi kwa sababu ya upatikanaji wa mahindi huwa yanapanda bei sana, na kwa hivyo yanaongeza gharama ya uzalishaji. Tumezungumza kwa pamoja katika panel ile hapo, na kwa hakika wadau wamefurahi, maana wengine wamepewa na ardhi mahala hapo hapo kwamba sasa njoo tunakupa ardhi hapa, fanya kazi ya uzalishaji. Kwa hivyo serikali tumeonyesha commitment kubwa, utayari wa kwamba namna gani ambavyo sisi wasaidizi wa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan tulivyo tayari kwenye kuhakikisha tunatatua changamoto ambazo zinakabili sekta zetu za uzalishaji nchini, na hasa katika kuyaleta makundi ya vijana na wakinamama waweze kuzalisha, kwa kuwa haya ndio makundi ambayo yenye idadi kubwa ya watu nchini na tunayataka yaingie kwa kufanya uzalishaji.